Wamiliki wa vyombo vya habari wametakiwa kujua namna ya kuadhimisha mapinduzi ya Zanzibar katika utaratibu mzima wa vipindi vya redio na television katika hali ya kuongeza chachu na kuimarisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kauli hiyo imetolewa na katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar, Suleimani Abdallah Salim, wakati akizungumza na wamiliki wa vyombo vya habari na waandishi habari huko katika ukumbi wa Tume ya Utangazaji Zanzibar. Suleimani ameeleza kuwa ni vyema kwa wamiliki kutengeneza klipi fupi za Rais wa awamu ya kwanza Mzee Abeid Amani Karume pamoja na nyimbo zenye maudhui ya mapinduzi ya Zanzibar yaliyofanyika mwaka 1964.
Vyombo vyote vya habari kwenye stesheni zake ni lazima kuweze kuchezwa zile nini fupi fupi, message fupi fupi za Mzee Karume juu ya matukio mbalimbali aliyoyazungumzia kuhusiana na mustakabali wa visiwa hivi vya Zanzibar. Na kwa upande wa redio nyinyi mnaita ni jingo, walau kuwe na jingo, lakini pia kuwe na nyimbo maalum zile ambazo zilikuwa zinahamasisha mapinduzi. Na bahati nzuri hayo material yote yapo kwenye ZBC Radio, yapo ZBC TV, na tufanye kazi kwa pamoja katika wamiliki hawa, muweze kuonana na hao wahusika, muweze kupata hayo material kwa wale ambao hawana material. Kama wanayo, manake muendelee kuyatumia hayo, manake tunachukua ajenda hii kwa pamoja. Wala vyombo vyote mara hii, yani kama kinapatikana hicho chombo kwenye mitandao ya kijamii, aliyoko Uingereza, aliyoko Dubai, ajue Zanzibar kuna nini sasa hivi
Aidha, katibu amesisitiza kwa kusema kuwa ni jukumu la kila chombo cha habari kukumbuka wajibu wao wa kulipa madeni na kuwa wawajibikaji wa kulipa kila ifikapo muda wa malipo hayo.
juu ya ulipaji wa ada za leseni na madeni mbalimbali ambayo Tume ya Utangazaji ina vidai vyombo vya habari. Katika ziara hili ambayo nimeifanya na katika ripoti ambazo ni za makabidhiano za mtangulizi wangu ambaye alikuwa kwenye nafasi hii, nimekutana na taasisi baadhi huko ambazo ukweli kwa muda leseni zao hawazilipi kwa utaratibu, lakini wamelimbikiza sana madeni kiasi kwamba kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Utangazaji namba 7 ya mwaka 1997, mtu ndani ya mwaka mmoja kama leseni yake ameshindwa kuilipia, mtu huyo natakiwa mimi Tume ya Utangazaji Zanzibar ni mnyang'anye hiyo leseni na badala yake aende akafanye biashara nyingine, maanake biashara ya utangazaji imemshinda. Huo ndio utaratibu.
Sambamba na hayo, katibu ameviomba vyombo vya habari kufanya kazi kwa urafiki, mashirikiano na maelewano mazuri, sambamba na kukumbushia majukumu ya waandishi habari wakati wanapokuwa kwenye majukumu yao ya kazi.
Tuweze kufanya kazi kwa urafiki. Nilichokigundua, nimekuta kwamba kuna uadui mkubwa baina ya wamiliki wa chombo kimoja na kingine. Uadui wenyewe unakuja zaidi kwenye mambo ya copyright, haki miliki, na mambo ya pirate. Huyu anamlalamikia huyu, anamchukulia chaneli zake, huyu bila ya kunilipa na nini. Nimekuta huko katika ziara yangu. Sasa maelekezo ya Tume ya Utangazaji Zanzibar ni kwamba tulianza kutoa maelekezo huko huko kwenye ziara kwamba wale wote ambao wanarusha maudhui ambayo maudhui hayo hawajaingia mkataba na huyo mwenye maudhui mwenyewe, basi waziondoshe hizo channel haraka kwenye televisheni zao, kwenye visimbuzi vyao.
Katibu Suleiman amefanya kikao hicho baada ya kukamilisha ziara yake ya kikazi katika vyombo vya habari mara tu baada ya kuteuliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika nafasi hiyo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nusra Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.